Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Karibu tena kunako Spoti Leo, ambapo uongozi wa Yanga wataja walichojifunza kwenye sare zao tatu mfululizo. Sasa uongozi wa Yanga umesema kuwa matokeo ya sare mfululizo walioyapata yamewafumbua macho na kuwafanya watambue kwamba ligi ya msimu huu 2019-2020 ni ngumu na wanapaswa wajipange zaidi. Jana Februari 18, 2020, Yanga iliweza kupata sare yake ya tatu mfululizo ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Panazungumzia Vodacom Premier League, ambapo ilianza kupata sare yake ya kwanza mbele ya Mbeya City, ambapo mchezo huo uliweza kumalizika kwa kufungana bao 1-1, goli la Yanga lilofungwa na Bernard Morrison. Na mchezo wa pili ni ule dhidi ya Tanzania Prisons, ambapo Yanga walipata penalty, ambapo Bernard Morrison aliweza kupaisha mpira juu kufanya mchezo huo kumalizika bila kufungana. Mchezo zote hizo kumbuka zilipigwa katika uwanja wa Taifa majira ya saa 1, lakini mchezo uliofuata ni ule dhidi ya Polisi Tanzania kutokea pale mkoani Kilimanjaro, ambapo mchezo ulipigwa katika uwanja wa Ushirika na Yanga waliweza kufungana bao 1-1, lakini mchezo huu ulikuwa ni wa aina yake baada ya klabu ya Polisi Tanzania kuonyesha kasi kunako kipindi cha pili na kuweza kusawazisha goli la kwanza kupitia kona, lakini kuna goli ambalo liliweza kukataliwa na baadhi ya mashabiki waliweza kuja juu na kusema lile lilikuwa ni goli, wengine wanapinga, lakini mwamuzi wa mchezo huo aliamua kwamba lile sio goli. Lakini baada ya muda mchache tu klabu hii iliweza kuongoza, aliweza kujipatia goli la kwanza kupitia mkwaju wa kona na kufanya mchezo huo kwenda sare ya kufungana bao 1-1. Aidha, kikosi cha jana cha Yanga kilikuwa na wachezaji ambao wangeweza kuisaidia timu hiyo kupata matokeo mazuri, lakini Polisi Tanzania waliweza kuwakazia, ambao mchezo wa mwisho wa Polisi Tanzania waliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Azam FC. Lakini sasa kwa jana wameweza kuonyesha mchezo mzuri na kufanya mchezo huo kumalizika kwa sare hiyo ya kufungana goli 1-1, ambapo kikosi cha Yanga kilichoanza kwa siku ya jana kilikuwa na Faruk Shukalo, Juma Abduli, kilikuwa na Jafari Mohamed, Lamine Moro, Kelvin Yondani, Papy Kabamba Tshishimbi ambaye ndo alikuwa ni captain wa Yanga, kulikuwa na Ditram Nchimbi, Haruna Niyonzima, Tarik Sefu ambaye ndo alifunga goli la kwanza la klabu ya Yanga. Alikuwepo Mapinduzi Balama pamoja na Bernard Morrison, ambapo hicho ndo kikosi cha jana cha klabu ya Yanga kilichoanza katika mchezo huo dhidi ya Polisi Tanzania, ambapo kwa sasa klabu ya Yanga inaelekea mkoani hapo, inaelekea jijini Tanga kucheza dhidi ya klabu ya Coastal Union, ambapo kwa siku ya jana wameweza kupapaswa goli 2-1 dhidi ya Ruvu Shooting. Sasa afisa wa uhamasishaji wa Yanga hapa namzungumzia Antonio Nogoza amesema kuwa amejifunza kwamba ligi ya msimu huu sio nyepesi. Nikimnukuu amesema sare ambazo tunazipata kwa msimu huu zikiwa ni mfululizo zinatupa darasa tujue kwamba ligi sio nyepesi na tunapokea ingawa kishingo upande, na tunapata picha kwamba timu nyingine zinapambana zikikutana na Yanga. Ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hii uliyosikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia Passport Leo, na mimi nitapita nayo bila yani yoyote. Pia nikuombe uweze kusubscribe channel hii, kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki. Shukrani zangu kwa dhati kwa wewe ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii pamoja na kunisikiliza kwa muda huu mchache. Pia nikuombe uendelee kubaki hapa Passport Leo, sehemu pekee ambapo tunakuwa tunakusogezea zile habari zote za michezo kitaifa, kimataifa, burudani pamoja na matukio mbalimbali. Ulikuwa nami anauza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni wa Dimbani, ukiniita Jose Didas unakuja kosea. Na hii ni Sport Leo. Bye bye.